Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ambao kwa kweli ni fursa muhimu na ni fursa ya upendeleo na ni fursa ya pekee katika minasa hii kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, lakini pia kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa ndani ya Ijumaa ambayo Ijumaa ni afdal min ayyamikum, ni siku zenu bora, lakini pia tumepata bahati kubwa, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwenyezi Mungu ametupa idadi ya miezi ndani ya Qur'an, lakini miezi minne akaifadhilisha. Laqad faddala Allahu ashya'an ala ashya. Ni desturi ya Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya vitu huvipa fadhila na ndani yake vina mambo makubwa. Miongoni mwayo Shahar Rajab, mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi huu umezungumzwa sana kila kikao cha kheri, jamani, Rajab, Rajab, Rajab. Na hakikatan una mambo mengi, na mwezi wa Rajab una majina 28. Unaitwa Shahrul Asab, mwezi unaomimina kheri sana. Unaitwa Shahrul Mazra, mwezi wa kulima kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini unaitwa mwezi majina mengi sana kwa utukufu wake. Sasa leo, kwa sababu mwezi huu una matukio, japo mwezi wa Shaaban ndo una matukio mengi mengi mengi, lakini mwezi wa Rajab una tukio, katika matukio yake una tukio moja kubwa, na tukio lenyewe ni tukio la Isra wal Mi'raj. Ukisimulia historia ya Isra wal Mi'raj, yani ukisema Isra Mi'raj, basi tambua hizi ni safari mbili tofauti. Al-Isra rihlatu ardhiyya min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Wasema Isra taban ni safari ya usiku kutoka Maka mpaka Palestine, au Aqsa jamu yake ni qasi, maana yake msikiti wa mbali. Aqsa ni nje ya mji, ni masafa, ni mbali sana Aqsa. Lakini ukisema Mi'raj, tafasiri yake ni ngazi, ni kipando, lakini maksudio yake ni rihlatu as-samawiyya ila ma fawqa sidratil muntaha. Ukisema Mi'raj ni safari ya kwenda huko juu kwenye malimwengu mengi. Kisa cha Mi'raj ni qissatun khariqatun lil'ada, ni kisa ambacho akili zetu mpaka zitafakari sana, sababu ni kisa kirefu sana, ni safari ndefu sana, imechukua muda mfupi. Basi kama ilivyokuwa ni safari ndefu, lakini pia hata kisa chake ni kirefu mno, na kila tukikisimulia kwenye khutba za Ijumaa tunachukua zile sehemu muhimu muhimu, na zote ni muhimu, hizi nyingine tunamwachia nani? Kwa hiyo wakati wake haukufika, lakini tukaona tuanze kukidonyoa kidogo kidogo ili tunufaike nacho, kwa sababu hata ile siku ya Mi'raj tunaosoma 26 kwa 27 mara nyingine kinasomwa magharibi na isha, hakiishi na kinaenda mbio mbio, na mbio mbio yenyewe unaweza hata usielewe. Wakaenda wakashuka, wakaenda, hauwezi ukapata faida. Lakini safari ya Isra wal Mi'raj ina mambo makubwa, mpaka wengine nasema pengine ndio nusu ya utume wa Mtume Muhammad, kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi sana. Safari ya Isra wal Mi'raj. Isra imethubutu ndani ya Qur'an, Mi'raj imejaa ndani ya hadithi tele, Na kwenye Qur'ani pia ipo. Lakini safari ya Isra wal Mi'raj ikifika ile mwezi 26 kuamkia 27, wengine tunaiandamisha na saumu, tunafunga. Si vibaya na ni vizuri, kwa sababu ibada ya siku ile ina mambo yafuatayo. Kufunga siku ya Isra hatujaambiwa, lakini inatofautisha kati ya musaddiq na mukadhib, kati ya mtu alokubali ile safari kuwepo kwake na alopinga. Kina Abu Jahali walipinga, na sisi tunaisadiki kuisindikiza na saumu ya siku hiyo, na saumu ya siku hiyo inafaa. Ili ibada ya kujitolea iwe inafaa, inahitaji mambo matatu, hasa saumu. Itakiwa ukifunga ibada yako ya siku hiyo isiwe inaharibu ibada ya faradhi. Kama hakuna ibada ya faradhi inayoharibika ni jaiz, lakini pia isivuruge sunna, so kuna sunna zingine ni muakkada. Lakini pia ibada ya kujitolea isiharibu, isidhuru afya yako. Kama yote haya yako free, basi ni vizuri siku ile kuiandamisha na kufunga. Lakini pia Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, siku ya safari yake ya kukimbilia Palestine au ya kukimbilia Shamu, akiwa anavuka katika maji, saumu ya Ashura, Mtume aliadhimisha tukio lile. So tukio lile si dogo, ni tukio la kiume, na huko mbele kwenye Isra tutalikuta tukio lile. Tukio lile si mtume kusimuliwa na Mayahudi tu kwamba kufunga kufunga. Jibril mwenyewe alimsimulia Mtume Muhammad, alimsimulia, alimwambia Muhammad, ungeona Firauni nilichomfanyia ungeshangaa. So zamani alimtokea Jibril Firaun, na asili ya jina yake anaitwa Farauni, amekimbia msaada. Hii Firauni ni shortcut tu, lakini asili yake ni Faraun. Na tukienda nuktatun au khutwatun khutwa, tutafahamu mengi. Hata tena leo tutaongea kidogo tu. Siku hizo Jibril alimfuata Jarzar Faraun, akamwambia, kaja kama raia tu, e bwana, wewe unajiita Mungu, akitokea mtu mwingine mbele yako akajiita Mungu, utajisikiaje? Utampa adhabu gani? Akasema linauma hilo, yani akithubutu mtu kufanya jambo hilo, basi mimi simkati shingo, nkimkata shingo, nkimuua haraka, nitakuwa nimemstarehesha. Lazima nimsulubu, nitamuingiza kwenye maji, nitamdamirisha, nitamgharikisha, alafu atakufa kidogo kidogo, namtoa. Kila akitaka kunywa atumie muda mrefu kutapatapa katika sakarati. Basi Jibril akasema maneno mazuri, niandikie mfalme. Akamwandikia kwa kibao. Siku Firauni anavuka kwenye maji siku ya Ashura, maji nyuma yakajifunga. Watu wakamwambia, mzee, maji yanajifunga. Ambia tukimbilieni mbele kabla hayajafunga. Ambia na kule mbele yamefunga. Wakati yamefunga maji yale, akatokea tena yule mtu ambaye alimuuliza lile swali ndani ya ile gharka. Akamwambia, mzee, unanikumbuka? Ambia nakukumbuka. Unakumbuka maswali nilikuuliza? Ambia naam, nakumbuka. Basi mimi sikuwa mtu, nilikuwa Jibrili. Uliniambia mtu atakayedai uungu mbele yako vile inavyouma hatokufa haraka. Je, wewe ulivyodai uungu mbele ya Rabbul Izza, nimetumwa mimi nikuue, ufikiri nitakuua haraka? Sikuui haraka, nitakutesa sana. Mpaka anamsimulia Jibril, anamwambia, anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya raiti, wallahi ungekuwepo ile siku namtesa Faraun, ungeshangaa. Nilimteketeza, nilimwadabisha, Nilianza kumsumbua kutoka roho kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni ndio roho yake nikaichukua. Sasa hizi habari Mtume anazo, lengo tumnusuru Nabii Allah Musa. Mtume akasema lazima ni muenzi ndugu yangu kwa kufunga Ashura na Tasua ili tuepukane, tutofautiane na Mayahudi. Angalia heshima ya Mtume, anamheshimu Nabii Musa, anasherehekea ushindi wake kwa kufunga, kwa sababu alipata safari ya muujiza ndani yake. Je, yeye kama kiongozi wetu amepata safari ya Isra, kwa nini si tusimuonge mkono? Mambo mengine ya kujiongeza tu, na haimaanishi kwamba eti Nabii Musa ni muhimu sana kwetu kuliko mtume, haiwezekani. Kwa hiyo jambo hili tunaomba watu hawakatazwi ibada, watu wanakatazwa maasi. Kama kuna mtu atalisha watu watamu wa kufunga siku ile, mwacheni afunge, msimkataze, azingatie tu hizo sharti hizo. Safari ya Isra imesimuliwa ndani ya Qur'ani katika suratu Bani Isra. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Mwenyezi Mungu alipoanza kuisimulia safari ya Isra ameanza kwa kilma subhana. Na kwa nini aanze kwa maneno ya subhana? Amechukua culture, amechukua silka, amechukua taratibu za mazungumzo ya Waarabu. Zamani za kale Waarabu akitaka kukuthibitishia habari ili upate kuiamini hutumia sigha mbili, hutumia hurufu al-qasam, kuapia majina ya Mwenyezi Mungu, wallahi wabillahi watallahi. Mwarabu akisema hivyo pigia mstari. Asipotumia sigha hiyo hutumia subhana. Akiona neno anataka kulithibitisha ulikubali, hutumia maneno subhana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye alipotaka kuzungumza habari hii kwa watu wote na Waarabu duniani, akaanza kwa kuzungumza kilma subhana. Subhana alladhi, ametakasika na kila upungufu yule ambaye asra bi'abdihi laylan, amempeleka mja wake usiku. Na haya maneno ni mazuri. Asra, angekuwa amesema nimekwenda kweli, lakini asra manake amepelekwa, hakwenda mwenyewe. Bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, alimtoa msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali. Wa msikiti wa mbali, alladhi barakna haula, una baraka tele. Baraka gani? Fizikali baraka zake wanasema ni ardhi ambayo ina rutuba sana ya Palestina. Unachokiotesha kinamea, kama ni mahindi, mahindi kweli, kwa sababu ni mabrukun, ina baraka. Na ukisikia baraka, fahuwa jundun min junudillah, baraka ni miongoni mwa askari wake Mwenyezi Mungu, ametawalia ardhi ile. Wengine wanasema baraka yenyewe, kheri yenyewe ni aktharul anbiya, mitume wengi mno, bu'ithu wa matu hunaka, ni kwamba mitume wengi wametumwa pale Palestina na wengi wamekufa sana pale. Yani wewe ukihesabu katika mitume laki na, yani Palestina ni kama Watanzania kufika Dar es Salaam. Nenda mikoa yote, lakini kama hujaja Dar, wewe hujafika Dar unaonekana kama mshamba kidogo hivi, na ukitoka Dar unaonekana mjanja mkoani. Mimi nimetoka Dar leo. Kwa hiyo Dar ya mitume ni Palestini. Kwa hiyo usipate tabu sana, alladhi barakna haula, maliza kabisa. So ndo tunasoma baraka, wameishi watu si wa kawaida, mitume wake Allah. Alladhi barakna haulahu Linuriyahu, hapa pigia mstari, linuriyahu min ayatina, min yufidu tab'if, lengo la kumpeleka linuriyahu. Hapa Mwenyezi Mungu katumia kitu kinaitwa ta'dhimun nafs. Ilikuwa inatosha aseme liuriyahu min ayatina, ili nimuoneshe aya zetu, lakini akasema linuriyahu, ili tumuoneshe. Umuoneshe pamoja na nani? Ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini mambo makubwa yana lugha zao. Unaweza ukaniambia shekhe, kofia hii bwana, mashallah nzuri, na mimi nikakwambia shekhe, kofia hii huwa tunavaa watu kama sisi. Kwani Othman Michael ni wangapi? Mmoja tu. Au unaweza nikakupa mwaliko, familia ya Othman Michael ina takhtimu, au serikali ya Jamhuri ya Muungano leo ina jambo kadha kadha, lakini ni kauli ya rais mmoja tu. Hawezi akasema rais wa Tanzania anawaalika kusherehekea. Hapana, tunawaalika. Kwa hiyo kuheshimisha mazungumzo, hata saa nyingine katika biashara zetu mtu anapigia Sheikh Othman, ndio niwe naongea hivi, nitakata mafuta fulani, ambia unaweza ukatupigia muda wote inshallah, au atupigie kina nani, na kati simu ninazo mimi, kumpa mtu uzito. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa sababu hili jambo amelikubali, mwanzo kaanza kulithibitisha kwa kilma subhana kwamba ni zito, kisha akasema linuriyahu min ayatina, lengo taka tumuoneshe baadhi ya aya zetu, tunataka tumuonyeshe. Ole wako upinge, hajaenda. Ole wako upinge, hajaona. Mwenyezi Mungu anakuambia inahu, hakika yake isiokuwa na shaka, as-sami'un, anasikia hiyo minong'ono yako, albasirun, anaona kuteta teta kwenu. Kwa hiyo kinachotakiwa mseme sadaqallahu alazim. Ndio maana niliposoma aya hii nikasema sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulil karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Kisha sema, kisha pita. Aliendaje safari hii? Wanasema bainama nabii sallallahu alaihi wasallam fil hujri, Mtume alikuwa amelala ndani ya nyumba kwenye chumba cha shangazi yake anaitwa Mama Ummi Hani. Mtume ana shangazi yake anaitwa Ummi Hani. Wakati amelala Mtume sallallahu alaihi wasallam pale, lakini wengine wanasema sio chumbani kwa shangazi yake, ilikuwa pale pale msikiti mtukufu wa Maka. Kwa hiyo yote yachukue, kwa sababu yote yamesemwa. Ilikuwa ni ndani ya msikiti, baina rajulain, amewekwa katikati na watu wawili. Mtu wa mwanzo ni Sayyidina Hamza radhiyallahu ta'ala anhu, asadu Rasulullah, ambaye Hamza alisilimu mwaka wa 5 toka mtume kupata utume pamoja na ndugu yake Umar. Wa pili ni Sayyidina Jaafar, ndugu yake Mtume Muhammad, ambaye Sayyidina Jaafar alikufa kwa maradhi ya taun. Basi alikuwa amelala katikati yao, idha tahu malakain, basi ghafla akajiwa na malaika wawili, Jibril na Mikail, na wengine akasema alikuwepo mwingine Israfil. Fahtamilu au fahtamalu hatta ja'u bihi ila Zamzama, wakambeba wenzie hawajui chochote, wakamleta mpaka kisima cha Zamzam. Fastalqauhu ala dhahrihi, akalaza mustalqiyan, akalazwa chale Mtume Muhammad. Alipolazwa chale, Sayyidina Jibril akaja akamtoboa hapa kwenye naharihi, thughrat naharihi ila asfali batnihi, akamtia kidole kwenye kidakatonge, na kila mtu halqun anayo, cha akampasua mpaka tumboni. Fastakhraja qalbahu, moyo ukatolewa.
Yakaletwa majagi matatu ya maji ya Zamzam, wakawa wanaosha kupishana, akishaosha huyu anatoka anakuja mwingine. Sharafa kubwa hii. Halafu ule moyo alikuwa anaosha nini? Wanazaa bihi min al-adha. La kwanza hili, cha kwanza kabisa wakamwondoshea Mtume nyongo, kuchukia, kukasirika. Mabwana, tusikasirishane, tuheshimiane, tunyenyekeane, tusameheaneni sana. Humu msikiti mzima huu hakuna alotolewa nyongo, na mtu akituambia ana hasira, huyu si mzima, kwa sababu hata chizi mwenyewe ana hasira. Mtu akisema mimi sina hasira, muongo, muongo sana. Tena afya inavyozidi kuwa vizuri, ndo hasira inakuwa kubwa. Takuongeza kitu cha ziada, hasira ni afya, kwa sababu mwanamume mwenye hasira sana, fanya research, pia ni mzuri sana katika yale mambo ya ndani, kwa sababu damu yake inaenda mbio mno. Lakini tizama, wafalme walikuwa wakiwaua watu zamani. Alikuwa mfalme akiambia hivi kesha kasirika, utakuta pia walikuwa wabakaji sana, kwa sababu wana nguvu nyingi. Lakini upande wa mwanamke, mwanamke mwenye hasira ndo mwenye upendo mkali. Sasa hizi hasira hizi ziliumbwa Jumanne ili atakayezizuia aende peponi, na kuzuia hasira ni kibarua kikubwa, si kitu rahisi kabisa. Kwa hiyo sote humu tuna nyongo, na ndo maana ukipewa uimamu msikitini hapa, mara nyingine mtu mwingine akikukera umsikilizi, kwa sababu wewe ni binadamu. Na hapa jamani, mashehe tuwape udhuru, mashehe tuwape udhuru. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu kutoka Arusha, akanikaripia, akaja juu, kuna kitu nilimtumia, product ya ofisi yangu ilimtumia, kikachelewa kufika. Mimi sipendi mambo hayo, umenisikia sijui nini. Basi nikampa neno moja tu, mshike adabu zenu. Nikamwambia na wewe shika adabu yako pia. Ambia, wewe si Sheikh Othman, inna lillahi, shekhe mzima unajibu hivi. Ambia sasa shekhe, wewe uniambie tu, mimi nikusikilize tu. Hakuna mashehe duniani. Hatujatolewa nyongo. Wewe Nabii Musa kampiga mtu karibu moja, kama si hasira nini? Lakini Nabii Musa kapaniki, kamlarua mtu, nyongo anayo. Sasa hapa msiseme tu mtume katolewa nyongo kirahisi rahisi, kaa kwanza ufikirie. Sasa tafsiri yake nikwambie, kwa sababu mtume katolewa nyongo, basi ukimkera ndo kwanza anafurahi. Mtu wa kawaida huyo, ukimkera ukimuudhi, ndo kwanza anafurahi. Ndivyo alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno ya kumkera mtu pia hataki kuyasikia. Yaani akiona maneno mtu anakerwa kerwa, anakaa mbali nayo. Yuko sahaba mmoja anaitwa Shukran, Sayyidina Shukran. Katika sahaba zake, kazi yake huyo alikuwa mwangalizi wa wale wanyama wa Mtume, usafi nini, kuandaa. Siku moja Mtume anatembea naye mtaani, akatokea mtu mmoja, Myahudi mmoja, akamwambia, yes, afadhali nimekutana nawe Muhammad, huishi kusema yako, unasema unajua mengi, unajua habari mpaka za mbinguni. Sasa huyu ngamia wangu ana kitu tumboni na ninajua mimi na yeye. Ikiwa wewe unawaeleza watu habari zilizofichikana, na kuomba unitabirie huyu mnyama tumboni ana kitu gani? Sema sasa tukuone kama wewe hodari. Watu wengine wakaja, kashaulizwa, sema. Lakini anaongea kama mkorofi mkorofi. Saina Shukrani akamwambia Mtume Muhammad, na kuomba usijibu, mimi jibu lake ninalo, nitamjibu. Yaani hata usihangaike na kesi ndogo kama hizi. Mtume akisubiria jibu litakalotolewa lilimtoa mbio na alikuwa hoi. Shukrani akamwambia yule bwana, acha kelele, unatusumbua. Huyu ngamia ana kitu gani tumboni? Si ana mimba yako, umelala naye au anayo mimba yako shekhe? Mtume hakutarajia maneno ya kifedhuli kama yale.
Basi watu wote pale wainama, wenye aibu, watu na watoto wao. Shukrani kumtizama Mtume yupo kule. Mimi nafanya mnakasha, mbona umekimbia? Akaambia, usiwe unaambia watu maneno hayo. Hata yale maneno mkera mkera mtu hasikilizi. Anasikiliza fact, hataki matata matata. Angalia Sayyidina Anas ibn Malik ameenda kumtumikia Mtume, ana umri wa miaka 7. Miaka 7. Katika miaka 7 hii akamtumikia Mtume miaka 10. Anasema katika hii miaka 10 yote nimefanya kazi, sikusikia hata siku moja Mtume kuniambia, we mtoto nakwambia fanya hivi, unafanya hivi, nenda zako, usifanye kazi tena hapa, kunisonya sonya. Na mimi namkera Mtume sana, lakini siku zote yuko kawaida kiasi mimi na wewe tunavyoudhiana na watu wetu wa kazi, hatari kweli kweli, hatari. Imamu mkubwa na imamu mdogo mara nyingine wanapishana na wanapeana maneno mpaka suluhu inapita. Basi mzee, ni mashehe jamani. Ambia shekhe huyu anisikilizi bwana. Mtume hata ile habari yake ile ya ndani, Anas, naomba ufue hizi nguo, akija hajafua na hamsemi. Kwa hiyo msiseme hawana subira hao, katolewa nyongo. Tuje katika vita vya Taif, tuje katika safari ya Taif. Katika safari ya Taif palitokea mambo makubwa. Kwa kifupi, Mtume alipigwa sana mawe. Baada ya kupigwa sana mawe yale, mpaka Zaid bin Haritha anamdifai, anayazuia yale mawe. Akipigwa yale mawe, Zaid yeye halengwi, analengwa Mtume. Kwa kweli alichezea kipigo si cha kawaida. Na Taif mawe yake si ya kuokota. Mpaka mnaswara tu anaitwa Addas kamhurumia Mtume, kaja kumpa zabibu. Ambia ndugu yangu, wewe unakata roho, kula kidogo hizi. Sikiliza neno. Wakati yale mawe yanaendelea kupigwa, yanapigwa, Mtume kanyamaza. Huyu Zaid bin Haritha kapaniki, hasira zimemshika kijana. Wanatupiga wanaona si hatuna mikono, ataka kuwarudishia. Mtume anamwangalia, ambia utaka ufanye nini? Kama uwezi kuvumilia basi wewe nenda, wacha wapige mpaka wamalize. Kwani Zaid peke yake? Kaja malaika, Sheikh, malaika wa Allah kaona huyu jamaa anaonewa kupitiliza, akamwambia Muhammad, sema mlima ule na mlima ule umeshikwa na malaika, tunataka tutoe jabali la kule na la huku tuyakutanishe, tubane vichwa vyao, hatoki mtu hata mmoja. Wanafanyaje vitu kama hivi? Na Mwenyezi Mungu anaona hali hii. Unajua swali la Mtume likoje? Umepigwa wewe, umeshambuliwa wewe. Mtume akasema, sijakusudia watu hao waangamizwe. Asa an yakhruja Allahu min aslabihim man yatawalla man qala la ilaha illa Allah. Mimi nasemaje? Penginepo hii jazba yao ya kunipiga inaweza ikawa dhidduhu, bilaksi inaweza ikawa kinyume, wamenipiga sana, lakini pengine Mwenyezi Mungu kupitia kunipiga kwao wakaja nyuma ya migongo yao watu wenye hirs na pupa na tamaa ya dini, wakaja kuinusuru kwa nguvu kama walivyonipiga. Mimi ndo natarajia hilo. Kwa hiyo mimi nasema wasiangamizwe, waache kama walivyo. Wanasema wanawachuoni, hii ni sehemu ambayo mtume wetu au mtume wenu hapa alipata status kubwa sana. Hapa ndo alipanda cheo kikubwa, kwa sababu kawazidi mitume. Nabii Nuhu mambo yalivyokuwa magumu, kaomba adhabu, na anamsitiza Mwenyezi Mungu, usiniambie ya Rabbi kuna vichanga, kuna vitoto, mpaka vile vitoto vyote fagia, wala yalidu illa fajiran kafara, kila kinachozaliwa kikafiri, mpaka vitoto usibakize hata mmoja, hata mmoja, mpaka ngedele ondosha. Na Mwenyezi Mungu akafagia. Lakini Mtume Muhammad kafanyiwa zaidi ya Nuhu. Hebu fikirieni jamani, Nuhu hajatolewa nyongo, Mtume katolewa nyongo. Asa an yukhrija Allahu min aslabihim man yatawalla, migongoni mwao watakuja watu. Sasa si ni kushangaza, wanasema hivi, Jaddihi al-khamis Muhammad Idris rahmatullah alayhi. Imamu Shafi babu yake watano anaitwa Mzee Mus'ab. Huyo Mus'ab ni babu yake watano Imamu Shafi, ni katika vijana wa korofi walioshiriki kumpiga mawe Mtume Muhammad. Kwa hiyo angesema waangamizwe hao kina Mus'ab, leo kungekuwa hakuna Shafi wala nani wala nani. Alim min Quraish, alim Qurashiyan, mwana wa chuoni wa Kiquraish atatokea. Hadithi hiyo ya Mtume, yadhribuna nnas akbadul ibil, watu watapiga matumbo ya ngamia, wataenda kusoma na hatopatikana zama hizo msomi kama yeye. Baadhi ya shurahu wa hadithi wanasema hii hadithi inamhusu Imamu Shafi rahimahullah. Angalia daraja ya Mtume Muhammad. Huenda wakaja watu wakafanya hivyo na ikawa kweli. Akapigwa mawe yale Mtume, lakini aliondoshwa nyongo. Kituo cha mwisho tupate kukoma katika safari ya Isra, lililetwa jagi la dhahabu likawa limejazwa ndani yake busara, likawa limejazwa ndani yake hekima, limejazwa imani. Mabwana, Mtume ana matunda mawili, ana matawi mawili. Imani ambayo fa afrughuhu fi sadrihi, ilotiwa kwenye kifua chake ni imani ya muujiza. Nyie mnafanya mawaidha sana, mnafanya dawa sana, pengine nikitoka hapa kuna mambo mawili ndio umeyashikilia. Da, shekhe, hotuba ya leo bwana akasema nini? Hata hujui kusema. Ah, kasema tu bwana, wewe ungekuwepo likakupa faida neno. Hii ni kopi, hii ni mfano. Alokuwa hatari ni Mtume Muhammad. Ile imani aliyojaziwa ana uwezo kukuhamishia imani, yani Mtume Muhammad, Allahu Akbar, alikuwa na sifa ya ushawishi. Wale makafiri wa Maka wale, sio kwamba walikuwa wanatahadharishana kwamba msimuamini Muhammad, wapi bwana, walikuwa hawatahadharishani hivyo. Walikuwa wanapeana tahadhari, wanasema msije mkathubutu kumsikiliza Muhammad. Ukisikiliza neno lake moja umekwenda na maji. Yani ndio walikuwa wanalinda na hivyo. Na Mtume, wewe nenda na miungu yako 20, 50, 100, ukisikiliza kilima chake kimoja umekwisha. Kuna mzee mmoja anaitwa Rabah, babake Sayyidina Bilal bin Rabah. Wanawachuoni wanasema wa history, mzee Rabah angechelewa kufa, wallahi angekuwa Muislamu. Siku moja alisikia maneno ya Mtume Muhammad, fa'ajabahu faqa'ada ilayhi. Alisikia maneno ya Mtume akakaa kitako akamsikiliza. Akarudi kwa mkewe mamake Sayyidina Bilal. Alipofika pale akamwambia, mke wangu, wallahi dunia ina mambo, nimekutana na mtu yale maneno yake ukiyafananisha na asali unakosea. Maneno matamu, maneno mazuri, yani akiongea, yani mpaka nimeganda tu, na ndio ilivyo. Halafu akinyamaza hasemi, anakuwa kama taa mzuri, yani huondoki, umeganda mpaka we huondoki. Akamwambia, kwani huyo nani? Ambia huyu bwana anaitwa Muhammad bin Abdullah. Kwani mume wangu anasema nini? Asema maneno yake, anasema tuache ushirikina, tumwelekee Allah, tuache dhulma. Isipokuwa vile anavyoongea ni Kiarabu hichi hichi, lakini yanaingia mpaka ndani ya moyo. Yani aisee, nataka nifunge safari nikamsikilize tena. Akamwambia anaitwa Muhammad? Ambia ndio. Ambia mume wangu, ngoja na mimi nikupe picha. Wallahi usiku wa leo nimeota ndoto kuhusiana na huyo Muhammad. Nimemuota mtoto wangu Bilali anapata shida, anapata tabu juani, anaumia, anahangaika, anateswa. Alafu kuna mtu anaitwa Muhammad akanambia, njoo, njoo baba nikushike mkono, njoo, njoo habibi. Alipomshika kamvuta, kamuingiza kwenye bustani, kwenye pepo kubwa. Basi yule Bilali akaniambia, mama, nimefanikiwa wallahi, nimeokoka. Nikaona wakakumbatiana na yule Muhammad wakaondoka. Mama yake Bilali baada ya kusimulia ndoto kama ile akafa, na siku chache babake naye akafa. Ina maana Bilali hata ile kusilimu kwake ni kwa sababu ya kumsikia mama yake na baba yake. Kwa hiyo mzee wake angechelewa kufa, huyu angesilimu tu.
Sasa sinikwambie mtu mmoja ili nifunge khutba. Kuna mtu mwenye roho mbaya kama mtu anaitwa Walid ibn al-Mughira. E bwana, Walid ni mtu ana roho mbaya, na huyu ni ami yake kabisa Abu Jahal. Maana Abu Jahal anaitwa Ammar bin Hisham ibn al-Mughira. Walid ibn Mughira nyumba yao ilikuwa na matatizo, haitaki kusikia dini ya Kiislamu, wana chuki na mtume iliyopitiliza. Siku moja alipita kwenye dirisha la Mtume Muhammad, akamsikia mtume anaisoma imani yake, anasoma Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walidi huyo. Bismillahir rahmanir rahim. Akarudi reverse. Huyo ana chuki, hapendi Uislamu, anawaonya watu wasisikilize dini. Akazidi kusogea pale dirishani kaganda. Bismillahir rahmanir rahim. Alafu anaangalia watu hawamuoni, maana mtu mzima. Ngoja kwanza kidogo. Akasikiliza. Akaanza kutabasamu, sema wallahi innahu la halawa. Wallahi na hapa tamu kweli kweli. Angalia ushawishi wa mtume, ndio anakwenda na maji tamu. Akazidi kusikilizia aya, afu baada pale kashika kichwa, ambia la ilaha illallah, nisharogwa, nisharogwa. Muhammad wewe kashaniroga, kaniroga, sikubali. Sasa akawa pale yani kama gari na slipu, huku Uislamu unamwingia kwa nguvu, huku anakataa. Basi nisharogwa, nisharogwa, akapiga kelele. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fadharni wa man khalaqtu wahida, huyo niachie mimi Walidi, nimemuumba mwenyewe. Wa mahatu lahu waja'altu lahu malan mamduda, mempa mapesa mengi. Wa mahatu lahu tamhida, memnyoshea mambo yake, na anadhani nitamuongezea, lakini innahu fakara wa qaddara, ametafakari dini ilompata na akaikadiria, sikubali, huu ni uchawi. Fakutila kaifa qaddara thumma nadhara thumma abasa wa basara, akakunja uso akafanya hivi, mwisho akasema in hadha illa sihrun yu'thar, hichi kinachonipata si chochote, huu ni uchawi tena yu'thar, uchawi wa kimataifa, nishakwisha, nisharogwa. Akaenda mbio kutangaza jamaa zake, jamaa wameniingiza Uislamu kinguvu nguvu, ulitumwa upite pale, ilman wa hilman. Kwa hiyo mtume amepewa vitu hivi. Insha Allahu taala tukomee hapa katika safari ya Isra, nami nitajitahidi kwenda nayo kidogo kidogo bila haraka, kipengele kipengele, mtaona kweli hii safari ina miujiza mikubwa. Tunamwomba Allah atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wa qul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها Alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib imam al-mashariq wal magharib amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladayhi sayyidaini Abi Muhammadin al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihim az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimain 'inda Allahi wan-nas al-mutahharain min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzata wa Abil Fadl al-Abbas, wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azzu wa jalla wa akbar. Aqimis salah.
Allahu Akbar, Allah.